Unasema Uber haina doo na uko na mkopo unalipa na uko na rent unalipa na inalipa. Niambie ni biashara, jaribu ufungue hata biashara ya super ama wholesale, uniambie kama next month italipa 40,000 na ulipe hiyo rent yake, eh? Hautaamini, uliza wenye wako kwa biashara. Uber iko na pressure mbaya, pressure naye ni serious, lakini ukijituma mkopo utalipa. Ukichukua leo Uber, kesho uko sure kama inalipwa daily utalipa 1500 ama thao. Pressure iko juu, vitu ni mingi, lakini Uber mi nimesema lazima ukuwe na hesabu na ukuwe mtu unaelewa pesa, kupanga vitu tofauti tofauti. Hiyo dhao usikuwe mtu wa we, ukiona dhao una pocket tu, ukiona dhao mbili una pocket tu, ukiona dhao tatu bibi apiki. Sasa hiyo siku mnaenda kukula nje, huwezi survive kwa Uber, you can't. But ukijipanga vizuri ujue ni 1500, lakini kwa hii 1500 loan inataka dhao, kumaanisha hata sina pesa yangu hapa leo, niko tu na kamia tatu labda na tunaweza jifinya tukule. Uber uta survive mbaya sana.